Naam, as you can see video yenyewe inajitosheleza, ni imejaa maelezo. I don't think kama nahitajika sana kuelezea kivile show ilivyokuwa, but uelewe tu muda mchache uliopita tarehe 23 ya mwezi wa 10 2021, nyota wa muziki wa East Africa Diamond Platnumz amemaliza kutumbuiza mjini Louisville, Marekani, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya Diamond Platnumz USA Tour 2021. Jamaa ameimba sana, ameimba nyimbo nyingi na kama unavyoona mashabiki wamempokea vizuri, yani walikuwa wanaimba naye mwanzo mwisho. Kuna kipindi mpaka akanyanyua microphone akaweka mabegani, akawaacha mashabiki waimbe wenyewe mwanzo mwisho. Ni nyimbo wanazijua vizuri na ukumbi ulikuwa umejaa. Congratulations kwake kwa hilo. And good enough, Diamond Platnumz amebarikiwa kwenye kuperform, kucheza na stage, yani yuko vizuri. Nyimbo zake zote ambazo unazijua wewe zinahusisha kudance, wa sijui moyo wangu, inama, zote amezitumbuiza na kucheza staili zote mwanzo mwisho. He got energy. No wonder why Diamond Platnumz kwenye tuzo nyingi huwa nominated kwenye kipengele cha mtumbuizaji bora. Tuzo nyingi, angalia hata Afrima kwenye kipengele cha mtumbuizaji bora hukosi Diamond Platnumz, lazima atajwe pale. Alright, congratulations to him. Na kama nilivyokuambia ametumbuiza nyimbo nyingi. Ilipofika kwenye wimbo wa Utanipenda ambao umetoka mwaka 2015, Diamond Platnumz design kama akaingiwa na kigugumizi hivi, hasa kwenye mstari ambao unalitaja jina la Harmonize. Kama unakumbukumbu vizuri, Harmonize kipindi wimbo huu unatoka, Harmonize alikuwa under WCB Wasafi, ila kwa sasa ana lebo yake ya muziki mwenyewe inaitwa Konde Music Worldwide, na yeye pia Harmonize yuko nchini Marekani kwenye ziara. Sasa kwenye wimbo huu wa Utanipenda kuna mstari unasema, hata Harmonize nikimpigia ananifokea kama Salam. Salam ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye pia ameambatana na Diamond Platnumz, yuko naye kwenye ziara hii ya kimuziki nchini Marekani. Na mstari huu Diamond Platnumz alikuwa kama anafanya ku foreshadow. Foreshadowing ni I don't know kwa Kiswahili, lakini ni technique ambayo inatumika katika mashairi ama kwenye kuandika riwaya. Foreshadowing ni yes, kutabiri kipi ambacho kitafuatia mbele. Sasa kwenye wimbo huu maudhui yake tunafahamu Diamond Platnumz ni kama alikuwa anajaribu kuonesha utabiri wake siku akifolk muziki nini kitamtokea, na ndio maana kwenye ule mstari akaimba hata Harmonize nikimpigia by that time ambapo nimefolk muziki atakuwa akinifokea, utadhani yeye ndiye Salam, ambaye Salam ni meneja wa Diamond Platnumz. Sasa ilipofika kwenye huo mstari akiwa stage in Louisville Marekani, Diamond Platnumz akaskip kulitaja jina la Harmonize. Man, it's getting too serious. Na mimi mwanzoni nilikuwa siamini kama hawa wawili wanaweza kuwa na utofauti kiasi hicho. So tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, utaona alipofikia kwenye kuimba wimbo huo kwenye hicho kipengele hapo ameskip jina la Harmonize. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, utaacha maoni yako hapo chini kwenye comment section, but also don't forget to support me by subscribing, liking, sharing and turning on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. And nisisahau, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru wale wote ambao walinitumia video hizi kwa njia ya WhatsApp. My friends all the way from United States of America, nawashukuru sana mlionitumia, support yenu ni kubwa. Ukiachana na wale ambao nimechukua video hizi kwenye Insta story zao, na nyie pia nawashukuru na kushukuruni nyote, na kushukuru na wewe ambaye umetega sikio lako na kutazama video hii. Asante na Mungu awabariki nyote.
Walonisifu kwa maneno, waliomaliza ni mitusi tu kwa Yesu ndugu zangu, eti nani amefahamu hata nikimpigia ananifokea kama walonisifu kwa maneno, waliomaliza ni mitusi tu kwa Yesu ndugu zangu, eti nani amefahamu hata nikimpigia ananifokea kama hata nikimpigia ananifokea kama
Hata nikimpigia ananifokea kama hata nikimpigia ananifokea kama
hata nikimpigia.